Mipango ya Mwenyezi Mungu kama nilivyokuambia kwamba mipango ya Mungu haiwezi, binadamu unapanga la kwako na Mungu anapanga la kwake. Kwa hiyo lile la Mungu ndo la zaidi ambalo tumelipokea kwamba ndugu yetu amefariki, tumuombe pumziko la amani.
Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwepo eneo la tukio, wanadai kuwa marehemu alikuwa akisafiri kutokea mkoa wa Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Arusha katika wilaya ya Monduli. Inasemekana alipofika katika stendi hiyo hakuwa na hali nzuri kiafya, ndipo alipochukua hatua ya kwenda kuomba choo cha kulipia kwa ajili ya kujisaidia.
Mimi naitwa Filipo. Hapa kuna abiria asubuhi alikuwa anatokea Dar es Salaam da. Alikuja hapa akashuka, akaniachia mizigo yake, akasema nenda kujisaidia. Akaniachia mzigo wake hapa, nikamwambia sawa. Alivyoenda nimeona amekaa muda arudi, na hali yake ilikuwa haiko vizuri. Ona labda itakuwa mimi nikamwangalie. Nilipoenda kule nikakuta ameanguka pale chini, amekufa pale chini. Aliniambia anaumwa, hali yake sio nzuri, naomba niangalizie mizigo yangu. Nikamwangalizia. Hakuniambia kitu, alichoniambia tu niangalizie mizigo yangu, narudi sasa hivi hapa. Nilipoona amekaa sana haji, nikaamua kumfuata, nikiangalia kule, kifika kule amedondoka chini, ameshapoteza maisha.
Mtazamaji wa Obama Media, nimefanikiwa kukutana na abiria mwenzake ambaye ametoka naye kutoka jijini Dar es Salaam mpaka alipofika stendi kubwa ya mabasi ya Arusha. Pale ndipo alipoachana na baadaye abiria huyu akapanda gari la Monduli. Baada ya pale changamoto ya kiafya ikamkuta akijisikia kwenda kujisaidia kama mitandao ya kijamii ilivyoeleza, na mpaka kufikwa na mauti pale pale stendi. Tuna mengi ambayo tunaweza tukayasikiliza kutoka kwa abiria ambaye alifanikiwa kupanda naye basi kutoka Dar es Salaam. Habari za saizi kaka?
Salama bwana mwandishi, habari yako?
Nashukuru Mungu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ezie Hussein Deasoni Kitenge Family.
Naam, tumepata habari kwamba wewe ni mmoja wa abiria ambaye ametokea jijini Dar es Salaam kwa kutumia usafiri wa Lacrome, na aliyefariki ni mtu ambaye ulikuwa umekaa naye kwenye kiti kimoja. Labda utuambie safari yenu mlianza muda gani na ni sehemu gani ambayo mlianza safari yenu?
Ni kweli ndugu mwandishi, abiria ambaye aliofariki baada ya kufika stendi ndogo ya Monduli, tulikutana Dar es Salaam Shekilango majira ya saa 12 na dakika 20, na sote kwa pamoja tulikata tiketi, na bahati nzuri tulikutana na tukapata tiketi moja ambapo tulikaa siti moja ya nyuma kabisa. Yaani mimi nilikaa dirishani wa kwanza, wa pili mdogo wangu, alafu yeye akafuata. Lakini tulivyoanza safari kwenda kutoka Dar es Salaam kuja Arusha, afya yake haikukaa sawa. Moja kwa moja nilimuona kabisa kwamba ni mtu ambaye afya haikukaa sawa. Lakini kama unavyotambua kwamba safari ya urefu kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, lazima kuna muda ambapo mtakaa muongee, mbadilishane mawazo. Ilitokea jambo kama hilo. Tulizungumza naye, japo sikumuuliza undani kabisa kwamba anaumwa kitu gani, lakini tu kwa mtazamo jinsi nilivyomuona alikuwa ni mgonjwa. Lakini nilichofanikiwa kumuuliza, nilimuuliza unaenda Arusha? Ndio. Arusha sehemu gani unakaa? Alinijibu nakaa Monduli. Nikamuuliza Monduli sehemu gani? Alinijibu nakaa Monduli juu, sehemu moja inaitwa Engwiki. Nikamwambia Engwiki ni upande upi unakaa, kwa sababu hata mimi waga ni MC, ni mshereheshaji. Monduli juu ni mazingira gani? Maana nafahamu yote. Akaniambia jirani zangu ni kama Mzee Mei, yani kule kwa kina Sokoine ni majirani. Basi safari yetu ilianzia hapo, tukaendelea kuja mkoani Arusha. Lakini tukiwa njiani nilikuwa namuona ni mtu ambaye afya yake haikukaa sawa. Kuna wakati nilijaribu kumuuliza una shida, alichonijibu tu anaumwa na kifua. Kwa hiyo tuliendelea kuja, hata bahati tulivyofika sehemu ya kula chakula Korogwe, hakufanikiwa kushuka kwenye gari, alibaki kwenye gari. Yeye akasema yeye yuko sawa, si twende tukale. Tukaondoka tukaenda kula. Tulivyorudi tulimkuta. Tukaendelea na safari. Mungu alitusaidia, tulifika Arusha salama majira kama saa 12 na dakika kama 40.
Kule Dar es Salaam Shekilango mmetoka muda gani?
Dar es Salaam Shekilango tulitoka majira ya saa 12 na dakika kama 37 hivi za jioni. Na Arusha tulifika mazingira kama majira ya kama saa 1 kasoro kama dakika 20 hivi ndo tulifika mkoani Arusha. Tulishuka kwenye gari vizuri, mimi na mdogo wangu. Yeye akiwa nyuma yetu. Tulipofika chini alichukua toyo ya kuja stendi ya viazi vya Monduli. Sisi tulitembea kwa miguu mpaka tukafika Stendi ya VIC.
Chukua toyo pale stendi kubwa ya Arusha.
Ndio alichukua toyo pale stendi kubwa ya Arusha. Baada ya kushuka kwenye gari la Lacrome, yeye alichukua moja kwa moja toyo, na nilidhani alichukua ile toyo kwa sababu nimeona afya yake haikuwa sawa, kwa hiyo kutembea hakuwa vizuri. Yeye alitangulia. Tulipofika stendi ndogo tulimkuta pale kwenye sehemu mama anakochoma mahindi pale, alikuwa amekaa zake pale ametulia. Mimi nikaingia nikakaa kwenye hii siti ya mbele na huyo mdogo wangu wote tukakaa siti ya mbele. Lakini dereva wa ile gari alivyomuona kwamba naye ni abiria anaenda Monduli, alienda kumuuliza kwamba tuondoke naye. Lakini yule dereva nadhani aliambiwa kwamba anasikia kukojoa. Yule abiria alimwambia anataka kukojoa. Kwa hiyo alimpeleka moja kwa moja kwenye choo cha stendi kilichoko karibu na stendi hoteli ya Pama, akiwa anatumia sasa fimbo. Muda wote tukitoka Dar es Salaam hakuwa na fimbo, lakini tulivyofika stendi ndogo alitumia fimbo kuelekea choo cha Pama kilipo. Alifika pale wakakuta choo kimefungwa. Wakati wanajiuliza kwamba watafanya nini, ghafla alimuona yule mfunguaji wa choo naye anafika eneo lile. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya kufungua aliingia chooni. Kwa maelezo ya sasa haya ni ya yule dereva, alimwacha chooni kwa sababu gari tuliokuwa tuko nayo ilifikia tu inaondoka na begi lake lilishakuwa ndani ya gari. Inamaanisha yule dereva ilibidi achukue ile gari, achukue lile begi arudishe kwenye gari la nyuma. Sisi tukaondoka.
Kwa maana hiyo asingebanwa na haja labda kwenda chooni. Ina maana mlikuwa mnapanda tena gari moja au haisi moja kurudi naye mpaka kuja naye mpaka Monduli.
Isingetokea kwamba yanaenda chooni tungekuwa kwenye isi moja kuja Monduli. Lakini sasa kama tunavyotambua kwamba Mwenyezi Mungu naye ana makadirio yake kwamba binadamu watakufa wakati gani katika mazingira gani, labda ile safari ya kuondoka kwenda chooni ndio Mungu alishampangia kwamba ukienda huko hautorudi. Kwa alivyoenda chooni kule, sisi gari lilivyojaa, dereva alirudi, ikabidi ahamishe begi kwenye gari ya nyuma, sisi tukaondoka. Tukiwa maeneo ya uwanja wa ndege hapo mbele mbele, tukiwa tunatembea, yule dereva alipigiwa simu na madereva wenzake kwamba yule abiria ambaye uliyempeleka chooni amefariki. Nilivyosikia anasema amefariki, yule dereva nilimwambia moja kwa moja kwamba huyu abiria tulitoka naye Dar es Salaam. Kwa hiyo kilichotokea pale, niliwasiliana na mchungaji Meian wa Monduli Juu kumpa hizo taarifa kwamba kama kuna uwezekano aweze kuwauliza watu wa Monduli Juu kama kuna mtu ambaye ametoka Dar es Salaam kuja Monduli Juu, maana aliniambia jirani na kwa Meian, labda anaweza akapata hizo taarifa. Mchungaji alinirudia kuniambia kwamba yule ambaye ameongea naye wa mjini ameomba aongee na wewe ili uweze kumuelezea. Basi yule wa mjini mimi nilimpigia simu, ni dereva aisi mmoja anaitwa Deo, nikamuelezea mazingira na nikamwambia huyu bwana tukiwa kwenye gari alikuwa anaongea na ndugu zake kuelezea kwamba yuko njiani anakuja. Kwa hiyo ikiwapendeza, hebu chukueni hiyo simu yake mkae nayo, naamini ndugu zake watapiga na mtapokea, mtatoa information kamili jinsi ilivyo. Lakini wakati tunaendelea kutembea mbele, mara simu ya pili ilipigwa. Ilitoka kwa manager wa hoteli ya Pama akiwa ananiuliza, samahani, imekuwaje, ilikuwa kuwaje? Nikamuelezea mazingira jinsi tulivyotoka pia Dar es Salaam mpaka tukafika Arusha. Tulivyofika stendi ndogo si tulimwacha, ndo hapo nikaambiwa kwamba akaondoka kuja chooni, ndo alivyofika chooni hakuweza tena kurudi stendi. Kwa hiyo na yule pia yule manager wa Pama, mimi nilichomshauri, nilimwambia wasiliane na watu wa usalama muweze kuchukua simu yake, hiyo simu yake itawapa mwelekeo kwamba huyu mtu ni wa Monduli Juu, familia gani, kwa sababu alikuwa kwenye mawasiliano na ndugu zake wakati yuko barabarani tunakuja. Kiukweli yule bwana tukiwa kwenye gari mpaka tukafika Monduli, alafu nikapata taarifa zake za msiba, mwenyewe niliumia kwa sababu tayari hata kama si ndugu yangu, si mwanafamilia yangu, lakini ile tukio la Dar es Salaam tu Arusha tayari tulishakuwa kama watu ambao tumefahamiana na kuzingatia ni mtu wa Monduli. Baada ya kufika mimi Monduli, nilichokifanya siku ya leo asubuhi niliwasiliana na baadhi ya wazee waloko Monduli Juu kuwauliza kwamba imefikia wapi. Walichoniambia tayari kwamba mipango ya mazishi inafanyika Monduli Juu na siku ya maziko rasmi bado walikuwa hawajanijulisha kwamba itakuwa lini, lakini pia niliwaomba kwamba itakapofika wakati wa siku ya maziko wanijulishe ili na mimi nishiriki kama mshiriki muombolezaji, kwa sababu tayari yule bwana tulikaa naye kwenye gari kwa muda mrefu, tulizoeana. Kwa hiyo natamani pia na mimi watanipa taarifa, na watakaponipa taarifa nitashiriki kwenye msiba huo.